Ni biashara gani nzuri naweza kufungua ambayo itanipa faida kuanzia mtaji wa milioni 1? Kwa kuanzia mtaji wa milioni 1, ndugu yangu, kama una mtaji wa milioni 1, wewe ni tajiri. Now, here's the thing. Hili ni swali ambalo kidogo ni zito. Mtu akiuliza kama ana mtaji wa 50,000, kama mtaji ana mtaji wa 100,000, hili ni swali ambalo linahitaji ni kama perspective. Perspective ni jinsi unavyoona mambo. Sasa ukiwa na mtaji wa milioni 1, ni rahisi sana wewe kutengeneza faida zaidi. Kwa sababu pesa ni kama nyenzo, ni kama leverage, ni kama sijui nikuelezeje. Ni kama mtu akikwambia toa dagaa humu bila kuzigusa. Kuna dagaa humu ndani. Mtu akwambia toa dagaa humu bila kuzigusa kwa mikono yako. Utaanza kusema sasa nifanyeje? Lakini unaweza ukatumia nyenzo, unaweza ukatumia chopsticks ukatoa dagaa zile chopsticks zile, au ukatumia uma, ukatumia kijiko. Pesa ni nyenzo ya kupata pesa nyingine. Unaweza ukapata pesa bila kutumia pesa. Japo ukiwa na pesa ni rahisi kupata pesa nyingine, ila unaweza ukatumia pesa kupata pesa nani, yani kwa sababu ni pesa ni nyenzo. Okay? Ni leverage tunasema. Sasa ni biashara gani nzuri naweza kufungua ambayo itanipa faida kwa kuanzia mtaji kama wa milioni, mtaji wa 100,000, 500,000? Okay, labda nikupe kwa urahisi. Cha kwanza, fikiria kitu ambacho unaweza ukauza ambacho kina uhitaji mkubwa sana sokoni. Okay? Hilo ni swali la kwanza. Issue ya pili, tafuta watu ambao utawauzia hicho kitu. Sijasema kanunue kwanza hicho kitu, bado huko tutaenda. Tafuta kwanza hao watu ambao utawauzia hicho kitu. Okay? Ukishawapata hao watu, nenda hatua ya tatu. Tafuta kule ambako unaweza ukapata kile kitu kwa bei ndogo. Yaani unaweza ukakisource. Kwa Kiingereza tunaita kusource. Kwa mfano nikiwa nataka dagaa, si ndio? Nyinyi mnataka dagaa, labda nataka niuze dagaa. Ni vigumu mimi kuuza hizi dagaa ambazo nimezinunua sio shilingi 3,000. Alafu niseme nataka niuze dagaa ila nazinunua kwa mama ntilie pale pembeni anayeuza na yeye dagaa kwa shilingi 3,000. Ina maana mimi nikija kuuza nitapata faida kidogo. Sasa nikishawapata wale watu ambao wanataka kununua, badala ya kununua kwa mama ntilie hapa, naweza nikaenda Mwanza nikatafuta hawa dagaa ambapo nitawapata kwa shilingi 300, 400, either wamekaangwa au hawajakaangwa sijui, ila nitapata kwa bei ndogo kuliko kama nikinunua hapa. Okay? Alafu nikishawapata wale watu nitarudi. Bado sijanunua wale dagaa, bado nina 100,000 yangu. Na unasema kwamba hiyo 100,000 huenda ushaitumia kwenda Mwanza. Unaweza usiende Mwanza. Unaweza ukatumia mtandao kuwapata wale wanaouza zile dagaa. Si ndio? Unaweza ukatumia simu kaja ukatafuta nani anauza dagaa huko Mwanza. Au kama una rafiki Mwanza au ndugu Mwanza au Bukoba, obviously. Unaweza ukaenda Bukoba utafuta. Jamani, na unamfahamu mtu yeye, ukampigia simu unamwambia, unamfahamu mtu yeyote ambaye anauzaga dagaa wa kukaanga ambao yani anaweza nikapata dagaa wengi akawa ananisupplyia. Atakwambia sijui mtu yeyote ila naweza nikakuulizia. Utamwambia sawa, niulizie sasa hivi basi kwa mtu afu nipe jibu. Atakurudia. Akwambia nimempata mtu namba yake hii hapo, utamtafuta. Hey, bali. Habari ndugu yangu, hey, unaendeleaje? Safi. Sasa wewe unauza dagaa? Ah, ndio nauza dagaa. Sasa mimi unauza dagaa gani? Na nauza dagaa wa Bukoba wale watamu. Oh, hao ndo nao wahitaji. Wewe unauzaje? Ah, mimi nauza sijui kwa kiasi gani kwa debe, waga unauza nyingi nyingi. Naambia aha, sasa hiyo ni bei kubwa ndugu yangu. Nilitaka ninunue wengi. Nilitaka ninunue wengi lakini atakuuliza wewe ulikuwa unataka kiasi gani? Ah, nilikuwa nataka hata debe 7 hivi au 10, inafuatana na soko langu ni kubwa sana. Ushapata soko? Anambia okay. Sasa wewe unataka kununuaje? Sasa hapo mtaanza kukubaliana, mtapata bei ambayo ni ya chini. Wewe ndio ukanunua kwa shilingi sijui 500 ukilinganisha na ambao nimenunua. Mimi hao nimenunua 3,000. Wewe utanunua labda kwa shilingi 500 au 1,000 sijui. Na hivi tunavyosema hapa ni hypothetical. Ukienda sokoni huko unaweza kukuta kidogo kuna tofauti kati ya nanili gharama nazozisema na utakazokutana nazo. Lakini concept ni ile ile. Kama nikisema nataka ninunue hizi glass ambazo ni nzuri zimepinda kidogo hapa juu nianze kuziuza, Naweza ngaenda Kariakoo au naweza ngaenda China. Nikienda Kariakoo nitapata ndio kwa bei ndogo ukilinganisha na mtu anayeuza hapa kwenye duka la hapa karibu. Lakini kulinganisha na China, nikienda China nitakuta bei iko chini zaidi. Kwa hiyo ukikuta sehemu ambapo utapata kitu kwa bei kubwa, ulizia sehemu nyingine ambayo unaweza kupata kwa bei ndogo ili ukauze kwingine kwa bei kubwa. Sasa tofauti kati ya bei ulionunua na bei unayouzia, ile waga tunaita margin. Margin ndio faida yako. Okay? Tunaita profit margin. Yaani ni faida yako. Okay? Sasa kazi yako wewe ni kuongeza ile gap, ile nafasi iliyopo kati ya bei uliouzia na bei unayonunulia. Ndio kazi yako ya kibiashara. Kwa hiyo kabla hujaenda kumwaga milioni 1 kwenye kitu, piga hayo mahesabu, jua ukinunua kitu sehemu fulani, gharama ya usafiri itakuwa kiasi gani, gharama sio ya nini, gharama hizo, gharama zote unaziweka kwenye bei ya kununua ili margin yako uwe umeipima. Sawa? Kwa hiyo ukiwa na mtaji wa hiyo pesa ni rahisi kutengeneza pesa kama ukiwa umepiga mahesabu kwanza. Hiyo kitu naomba ukifahamu. Okay? Now, kuna kitu hapa muhimu cha kukwambia. Ukishapata hiyo bidhaa ya kuuza, umeshawapata wateja, ushajua wateja hao ni wakina nani. Okay? Sasa hapo kwenye wateja hapo ndio nyumbani kwangu. Mimi kazi yangu ni kusaidia wafanyabiashara waweze kupata wateja na mauzo zaidi kupitia mtandao. Na nataka nikupe njia kadha wa kadha au kadha wa kadha au njia executive za wewe kupata wateja kupitia mtandao au kupata mauzo kupitia mtandao. Hiyo bidhaa unayoleta sokoni, kuna kundi la watu ambao wangeweza kununua kwa bei yako wewe unayopanga. Wapo. Yaani unaona kwa mfano hii glass. Kuna sehemu mtandaoni hii glass inauzwa shilingi 100. Ipo. Ukiniambia nitafute, tatafuta sasa hivi. Kuna sehemu hii glass inauzwa shilingi 100. Huenda sio hapa, huenda sio hapo kwenu. Lakini kuna sehemu inauzwa kwa bei ndogo sana. Lakini pia hii glass ya hivi hivi kuna sehemu ambapo inauzwa kwa shilingi milioni 1. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule muuzaji kuna wateja specific, kuna aina fulani ya wateja anawatafuta, sio wewe. Okay? Sasa hizi kuna njia tofauti tofauti za kuwapata wateja. Cha kwanza muhimu kabla hujaanza kusumbuka kupata wateja ni wewe kusema aina yako ya wateja. Hili ni swali muhimu sana. Unataka wateja wa aina gani? Kama unauza dagaa, je, hao dagaa unawauzia wanafunzi? Kwa sababu wanafunzi ujue hawana pesa. Kwa hiyo ukienda kuwauzia kwa bei kubwa hawatokubali na watakulilia, watataka uwapunguzie. Utasema biashara ya dagaa haifanyi kazi, biashara ya dagaa hapana. Yani ukifanya biashara ya dagaa unapata hasara. Sio kweli. Ni kwamba wateja ulio wa target sio wateja ambao ni wananunua. Lakini ukisema kwamba nachukua dagaa, nataka niwauzie labda watu ambao wanaishi mjini na wanafanya kazi maofisini, yaani maofisi yenye viyoyozi, wale wanaweza wakasema hawa dagaa, mimi nikitaka kununua dagaa nataka dagaa ambao wako vizuri, high quality kidogo. Okay? Ukimfikiria mtu wa namna hiyo, huyo mtu kidogo ni tofauti na yule mwanafunzi ambaye hana hela. Kuna huyo, lakini kuna mtu mwingine ambaye yeye ana familia ya watu 10 au watu 5 au watu 4. Huyo anaweza akanunua dagaa wengi zaidi. Kwa hiyo ni aina tofauti ya wateja na namna ya kuwa target ni mbinu tofauti. Kama ni wanafunzi kuna njia za kuwapata, kama ni watu ambao labda ni wa maofisini au ni watu ambao wana tabia fulani au wanapenda vitu fulani, kuna njia ya kuwapata ni tofauti. Alafu kuna watu ambao labda wana familia na nini na nini au ni wateja aina tofauti. Okay? Kwa hiyo huyu anayeuliza kwamba ni biashara gani nzuri ambayo inaweza kafanya ambayo ina mtaji wa sijui milioni 500,000 sijui milioni 1, pesa haimati. Kinachomata ni kitu ambacho unataka uwaletee hawa wateja au changamoto unayotaka uwatatulie na aina hii ya wateja. Je, una uhakika kwamba hawa wateja wanathamini huu mchango wako? Kwa hiyo unabidi uwatafute wale wateja ambao wanathamini mchango wako. Hakuna siku utasumbuana na wateja kwenye bei kama ukiwa umewatarget vizuri. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kwa maana hiyo ukija na mteja wa milioni 1 utatengeneza faida nzuri tu kwa Kwa sababu unaweza ukasema naenda Mwanza, nachukua debe, alafu una package wale dagaa wako, unaweka kwenye nini, unaweka kastika kazuri pale, wanakuwa kwenye mfuko nini, na umeandika kwa mkono pale, asante sana kwa kununua dagaa wangu, Mungu akubariki, karibu tena, namba yangu hii hapa, umeweka. Alafu mteja anakuja anasema, hey, package nzuri sana, unawauzaje hao? Ah, tunauza 27,000. Tunauza 27,000. Pale chini wanauza 3,000. Ah, hawa huoni walivyo jamani. Hapo hawa dagaa ni watamu, tumewatoa Mwanza juzi. Huwa naenda kule natafuta hawa dagaa wangu, na hawa dagaa wana virutubisho, hawajachujwa, hawajakaa muda mwingi sana. Wengine wanakalisha sana kwenye mafuta, na mafuta tuliotumia ni mafuta ambayo hayana cholesterol. Kwa hiyo hawa dagaa ni dagaa ambao unaweza ukawa una snack mwenyewe, unakula vizuri, hauwezi kukusumbua kwenye nani ya afya. Alafu ni dagaa ambao ni protein, inakupa protein ya kutosha. Hawa dagaa kwa kweli, hawa dagaa yani, hata angekuwa mimi ningeshawanunua. Yaani dagaa mwenyewe, mpaka dagaa mwenyewe anasema, yaani mimi ni wa 27,000, bora mimi ni wa 27,000. Kuna dagaa pale nje wanauzwa 3,000, wapumbavu kweli kweli. Mimi bora niko hapa. Hebu ninunueni, mimi hapa ninauza shilingi 27,000. Sio, umenielewa tofauti? Hivyo ndivyo utakavyotengeneza pesa kupitia mtandao. Hilo swali naomba tumemaliza nalo. Lakini kama nilivyokuambia, kama unafanya biashara au unahitaji kujifunza kuhusu namna ya kuanzisha biashara kwa kutumia mtandao au kuleta biashara yako mtandaoni, tuna madarasa kadha wa kadha. Hayo madarasa utajifunza kila kitu ambacho nakiongelea hapa na zaidi na zaidi. Lakini pia utakuwa na mimi pamoja na wafanyabiashara wengine wengi kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kule ambako waga tunakaa chini tunapanga tucheze golf lini. Okay,